Thomas Lupimo, diwani kutoka kata ya Milanzi na naibu meya manispaa ya Sumbawanga.
Frenki, asante sana, nashukuru kwa kututembelea siku ya leo katika studio zetu za Ndingala FM. Karibu sana kwa mikono miwili, asante sana.
Asante, asante sana.
Frenki, leo tu
Mwandishi wa habari, kitaaluma mimi na professional mbili.
ndio.
Professional ya kwanza ni elimu, kwa maana kwamba ni mwalimu.
Mhm.
Nilimaliza chuo kikuu na nikapata degree yangu ya ualimu na nimefundisha shule tofauti tofauti.
Mm.
Mara kule nimefundisha, lakini na hapa Sumbawanga nimefundisha St.
Mm.
Teresia Girls Secondary School.
Mm. Mhm.
Lakini pia nina taaluma ya biashara, inaitwa business administration, maana yake biashara na uongozi. Kwa hiyo hizo ndizo professional zangu ambazo nilizonazo.
Okay. Biashara na uongozi.
Ndio, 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 ndio.
Aha. Haya, asante sana. Hongera kwanza.
Asante, asante sana.
Hongera sana, hongera sana.
Asante, asante, asante sana.
Na kilimo ni pesa. Kwanza tuanze kwamba
Asante ndugu mwandishi wa habari. Kwanza niwasalimie Wanasumbawanga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na niwakaribishe pia kwenye mjadala huu na kazi endelee.
kazi iendelee, sio? Sawa sawa.
Ni kama ulivyosema kwamba kilimo ni fursa na ni biashara na watu tunaweza tukawekeza. Na Mwalimu Nyerere alikuwa na slogan moja alikuwa anasema ni kilimo ni uti wa mgongo. Kwa maana kwamba kilimo hasa kwa Tanzania na hasa kwa nchi zote za Kiafrika ni kama msingi wa maendeleo, na ndio tuliokuwa na fursa pekee, na hadi sasa tuna fursa pekee kwa sababu ya ardhi yetu. Tuna ardhi kubwa na yenye rutuba pia, kwa hiyo watu wanaweza kawekeza.
Mm.
Na mwandishi wa habari wanaweza kawekeza kwa sababu mazao yanahitajika viwandani, lakini yanahitajika kama chakula pia.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana mazao inaweza ikawa ni biashara nzuri sana, na watu wengi ni matajiri sana. Wenzetu walioendelea kule wanawekeza, hata wasomi wanaomaliza chuo hawaombi tena mtaji kwa ajili ya kununua vitu vingine au kwenda kufungua duka, lakini wao wanaomba mtaji ili wakawekeze kwenye kilimo, kwa sababu wanajua sisi ni majanga, hali ya hewa jinsi inavyobadilika, climatic change hii inaleta majanga mbalimbali yakiwemo na njaa kwa dunia nzima, lakini pamoja na majanga haya ya vita haya, kwa hiyo yanasababisha kuwa na uhitaji sana wa chakula.
Mm.
Lakini pia hata viwanda, teknolojia inaendelea, vitu vingi vinatengenezwa kutumia kilimo, madawa pamoja na vitu vingine, chakula, kwa hiyo vinatumia pia mimea.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukawekeza. Nafikiri ndo napopaona ndo sehemu sahihi zaidi kwa Rukwa, kwa sababu kati ya mikoa michache iliyobarikiwa kuwa na ardhi kubwa na yenye rutuba ni Sumbawanga kuliko hata maeneo mengine.
Ndio.
Ina hali ya hewa ni nzuri, ardhi bado ni kubwa kutosha, tuna mapori, lakini bado hata ardhi yetu haijachakaa sana.
Mm.
Kuna baadhi ya maeneo hawatumii hata mbolea ukishuka bondeni kule. Lakini pia hata serikali, tumshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote wakiwemo wabunge, mawaziri, pamoja na wataalamu kwa namna wanavyosukuma kilimo, sekta hii ya kilimo ili kuhakikisha kwamba wanamkomboa Mtanzania. Mama Samia Suluhu Hassan sasa hivi anatoa mbolea, mbolea ruzuku inaitwa, imetusaidia sana kubusti kilimo chetu na kuendelea zaidi kuliko hapo awali.
Mm.
Takwimu zetu kwa mfano kwa manispaa tu kinasema mwaka jana tulivuna takriban tani 1,300,000 na kidogo, lakini kwa sababu mama pia aliongeza, na hiyo ilitokana kwa sababu ya kuweka mbolea. Huko nyuma pia ilikuwa ni chini kidogo, lakini mwaka jana Mama Samia 22 23 alipoweka mbolea za ruzuku mavuno alipanda, lakini na mwaka huu 23 24 mavuno yamepanda. Nakadiriwa kuwa tani 100,000 na laki na kama na 400,000 na kidogo.
Mm.
Kwa hiyo inaonyesha kilimo kinaendelea zaidi kwa sababu pia ya kazi na msukumo wa serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake.
Mm. Sawa. Nadhani ndio.
Japo mengi, Majukumu yangu yapo mengi. Moja ni kuwaunganisha wananchi wangu na serikali yao, hasa kwa level ya manispaa. Maona hiyo la kwanza, lakini la pili ni kuwatafutia fursa. Hiyo nayo ni jukumu langu lingine, kwa maana kama mwenyekiti wa maendeleo sasa wa kata. Kwa hiyo lazima nihakikishe kwamba angalau maendeleo yanapatikana kwa nyanja zote. Tunazo nyanja nyingi, tuna elimu, afya, miundombinu kwa maana barabara, umeme, maji, mawasiliano, lakini pamoja na uwezeshaji. Mimi naita kwangu nimeshaandaa kama sera fulani hivi ambayo mimi huwa naita kwenye uwezeshaji naita uchumi, uwezeshaji na utawala, kwa sababu utawala bora na wenyewe lazima pia uwepo hapo. Kwa hiyo kwenye kata yangu hiyo nimeshaweka kama hivyo, naenda na uchumi, uwezeshaji na utawala bora. Kwa hiyo hayo yote uchumi, uwezeshaji na utawala bora.
Uwezeshaji na utawala bora.
Kwa hiyo kama ni sekta nyingine ambayo mimi kama nimeshaiongeza kwenye sekta ambazo ni kubwa.
Hii ndio sera ambayo unaenda nayo. Okay. Kwa hiyo hayo ni majukumu ulionayo.
Kwa hiyo hayo ndo. Yes.
Yes.
Yes. Kwa kweli kwa sasa tumepiga hatua kubwa sana, mwandishi wa habari, tofauti na miaka mingine iliyopita. Na mimi nashukuru sana utatu wetu, kwa maana kata yangu mimi najivunia utatu wetu. Utatu wetu mimi naita utatu wa kazi. Nikianza na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini mbunge wetu Aeshi Hilaly, lakini pia na mimi nikikamilisha sasa ule utatu. Tuna combination nzuri sana. Kama timu mimi naita kwangu ni timu kama ya Real Madrid iliyochukua ubingwa au Yanga kwa wana Yanga. Msinisamehe wana Simba.
Ndio.
Nikianza na sekta, mfano sekta ya elimu, serikali imetuletea fedha nyingi sana. Kwa miaka hii mitatu tunayoelekea minne, tumekamilisha madarasa 18. Kwa maana Karangasa madarasa 11, manne yanaendelea lakini na yenyewe yako mbioni kukamilika ili kukamilika 11. Lakini Mranda ni madarasa 4, Mranda A ambayo ilikuwa ni shule kongwe sana miaka 70. Lakini Milanzi ni madarasa mawili mapya kabisa ya kisasa na yenyewe ni kongwe sana. Na Kasisiwe darasa moja ambalo lilianzishwa na wananchi. Kwa ujumla ukiunganisha inakuwa ni 18. Lakini pia tuna majengo mawili ya maabara pale Karangasa tulipata milioni 20. Na hayo madarasa nayo yataja ni ya milioni 20 20. Kwa hiyo unaweza ukaona figa yake ni kubwa kiasi gani. Na kwa sasa mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9 pale Kasisiwe tumepata madarasa mawili ambayo tutaenda kuyajenga nao mapya kabisa, thamani ya milioni kama 50 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona tunaenda kukamilisha kama majengo 22 kwa miaka hii mitatu na nusu. Lakini pia tunamshukuru sana mbunge na yeye kwa kujitoa kwake. Hiyo ni serikali, japokuwa mbunge yuko kwenye sehemu hiyo, kwa sababu sisi tunamtumia mbunge ili tupate hayo, kutufikisha salamu zetu kwa waziri ya bungeni na waziri, na baadaye mama yetu Samia Suluhu Hassan aweze kupata salamu zetu na changamoto zetu. Tunamshukuru sana, yuko kwenye sehemu hiyo ya madarasa hayo niliyoyataja. Lakini pia hata kupitia yeye ametusaidia takriban milioni 15. Ni kwa kweli ni upendo wa kipekee sana kwa Milanzi, kwa maana ametusaidia mifuko ya saruji mifuko 10 pale Pwera na 500,000 kwa ajili ya kulipa fidia ya eneo letu tulilokuwa tunajenga hiyo shule. Lakini pia ametusaidia milioni 2.5, kwa maana 2021 tusaidia 500,000 na mwaka huu ametusaidia milioni 2 pale Kasisiwe. Kwa hiyo hiyo ni jitihada zake, na ametuahidi pia milioni 10. Sasa ukikalculate zote zinakuwa milioni kama 15. Lakini hata mimi ili kukamilisha utatu, kwa sababu sibaki nyuma, ninapoona serikali yangu inafanya vizuri, na mimi kwa kweli nawiwa kufanya chochote kile kutoka kwenye mfuko wangu pamoja na wadau wangu wanaoniunga mkono. Nimeshaanzisha mfuko wa diwani unaounganisha wadau pamoja na kipato changu hiki cha udiwani. Kwa hiyo mfuko huu unanisaidia sana. Kwa mfano, mwandishi wa habari, tuna watoto 7 wako Karangasa tuliowasaidia wakati wanaingia kidato cha kwanza, na kila mmoja alikuwa anachukua 250,000 kwa maana mahitaji yote kwa watoto 7, takriban kama milioni 1,700,000. Wawili wako Itwerere, lakini watano wako pale.
Lakini haikuishia tu hapo kwenye elimu, mimi nimetoa pia mifuko ya saruji 75, Kasisiwe mifuko ya saruji 50, lakini pia Pwela mifuko 25. Ukiunga zote kwangu nimetumia kama milioni 3 kutoka kwenye mfuko ambao niliouita huo mfuko wa diwani unaojumuisha kipato changu cha udiwani kidogo, lakini pamoja na marafiki wanaopenda maendeleo. Kwa hiyo kwenye elimu tumepiga hatua kubwa sana. Lakini kwenye upande wa afya, kata yangu ina vijiji vitatu. Wakati naingia kwenye madaraka, mheshimiwa mwandishi wa habari, tulikuwa na zahanati moja tu iko Mranda, na tulikuwa na mabomu ya muda mrefu sana na Mbogo pamoja na Milanzi ambayo yamejengwa.